Usiku alimwona mtu wa Makedonia amesimama
Ndio hata waachie hapo. Kumbe Paulo alitokewa na nini?
na maono,
Na Mungu akitaka kuchagua kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia, Mungu anamtokea na nini?
kwa njia ya maono
Wa lini? Usiku.
usiku.
Unaona? Kwa hiyo Paulo vile vile kumbe amepata katika mojawapo ya vigezo ambayo inamfanya awe mtume.
Naam. Na mtume
Qur'ani 72 aya ya 28 na 29.
72 28 27 28, isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Ndio. Aya 29. Ndio. Unasoma 20 ngapi?
27 nimeanzia 20.
Anzia 26.
Yeye ni mjuzi wa siri, wala hamdhihirishii siri yoyote siri yake, isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Wewe ndio wala ndio nani? Ala, kumbe Mungu Allah kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba hawezi mfunulia mtu yoyote siri isipokuwa mtume wake aliyefanya nini?
Aliyemridhia
Aliyemridhia. Sasa tuangalie, we Paulo una hizi siri?
kweli.
Wakolosai 2:2 2:2.
Wakolosai, kama Paulo ako na siri ya Mungu swadakta.
Ndio.
Wakolosai 2:2 inasema hivi, mwalimu wangu,
Inasemaje? Naam. Naam.
maana samani, ili wafarijiwe mioyo yao,
Ili ufarijie mioyo yao.
wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Ndio. Ndio. Nini? Yaani Ala, kumbe Paulo anasema yeye ana nini?
Siri
Siri ya Mungu. Na Qur'ani imesema ili Mungu hawezi toa siri kwa mtu yeyote, anatoa kwa mtume wake aliyemridhia.
kabisa.
Kwa hivyo tunaona Paulo ameridhiwa.
Amina.
Nafikiri hapo imeeleweka mwalimu. 29 27 Qur'ani.
29.
Ndio 27.
Hizi tisa zimejaa mwanangu. 29 ngapi?
29 27 kama sijakosea.
Safi. 29 27.
Naam.
Inasema hivi, nimeipata kusoma moja kwa moja. Na tulimpa kumzaa nabii Isaac
Nani? Na tulimpa kumzaa Nabii Isaka,
na kumchukua nabii Yakobo, na tukaweka katika kizazi chake
ndio, na tukaweka katika kizazi chake na nini?
unabii na kupata kitabu.
Ala, kumbe katika kizazi cha Isaka na ambaye alimzaa Yakobo ambaye ni Israeli, na Yakobo akazaa wana 12 ambao wanatengeneza makabila 12 ya wana Israeli.
Naam. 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 Kweli.
Mmoja wapo wao ni Benjamini.
Naam.
Na Paulo anatoka katika kabila lipi? La Benjamini.
Benjamin.
Mwenyewe amesema kitabu ni cha Wafilipi 3, nafikiri aya ya 2.
Yaani ukipata mtume kama na wana wa Israeli lazima achunguzwe.
Huyo hapana.
3:2. Jihadharini na mbwa.
Soma aya ya 3 nafikiri.
Aya 3.
Ndio.
Maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili.
Ndio. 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 Aya 5.
5. Na alitahiriwa siku ya 8.
Na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli wa kabila ya Benjamini.
Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Mwibrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Taurati, Mfarisayo
Ndio. Mimi ni nani? Ni Farisayo, lakini ametoka kizazi cha nani?
cha Benyamini
Wa Benjamini, ambaye ni mtoto wa nani?
wa Yakobo.
Ambaye ni Israeli. Sawa.
Naam.
Sasa na Qur'ani imesema hapo katika hicho kizazi ndio kililetwa nini?
Ndio.
Kitabu na unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tuulize, mpige kitabu cha Wagalatia 1:1.
Wagalatia
Tuulize nzuri hizo mwalimu, nishakuona. 1:1.
1:1.
Ndio.
Wagalatia 1:1 yuko. Inasema Paulo mtume si mtume wa wanadamu, wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka wafu.
Inasema Paulo ni nani? Si mtume wa wanadamu. Ndio. Bali ndio. Wala kumbe Paulo mtume wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa tukuje Waislamu watuambie wapi walisema si wa Mungu.
Hapo.
Wapi walisema si mtume. Sawa mwalimu, twende kitabu cha Tito 1:1.
Naam. Tito. Mbona sielewa bwana?
Ndio maana
Tito 1:1 anasema hivi Tito, Paulo mtumwa wa Mungu,
Ati Paulo nani?
Wa Mungu
Basi kwa hivyo hata imetosha. Kwa hivyo Qur'an, Biblia inasema Paulo mtume wa nani?
ni mtume wa Mungu
Wa Mungu. Kwa hivyo na tumeona vigezo vyote na stakabadhi zote za utume anavyo kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa Biblia.
na Biblia.
Kwa hivyo tunaomba Muislamu akuje atuambie yeye si mtume kwa vigezo gani?
Akipinga atuzuni riski.
Ndio maana yake. Kwa hivyo mwalimu, hiyo nzuri.
Moja.
Kwa hivyo tunaona kwamba mwalimu Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Waefeso 1:1. Ndio.
Waefeso 1:1.
Ndio.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio. Ala, kumbe ni mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Sasa kuja hapa Muislamu aseme hapana, oh sijui nini hapana, lakini vitabu vimesomwa na vimekauka, ana stakabadhi ambazo zinastahiki, na vile vile Biblia imetangaza kwamba ni mtume wa nani?
Naam. Wa Mungu.
Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nafikiria, naona mwenyekiti ameshikilia kipaza sauti, hiyo zinatosha kwa mimi kuketi chini.
Una sekunde 7.
Asante.
Haya,
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Da, huyo hapa hivi naye leo anatukoroga kweli yani. Hata tumuelewi.
nibonyeze.
Ngoja kidogo, lakini sawa, bonyeza tukianza kwa sababu naona hakuna muda wa kupoteza.
Haya, haya, twende.
Amejaribu kumvalisha taji ya unabii Paulo ambaye mwenyewe hajajivisha. Bila kumuonea wala kumsingizia Paulo, tunataka tuende kulingana na elimu ya maandiko ya Biblia, kwa sababu nabii akitumwa na Mwenyezi Mungu huwa anatumwa na vigezo na masharti. Nabii peke yake ambaye ametumwa ndani ya Biblia na hajatabiriwa ni Paulo peke yake, hajatajwa kwa Agano la Kale wala Agano Jipya. Nabii ambaye hajapewa kitabu, yeye ndo anayo mabarua anaziandika kuziandika, ni yeye peke yake. Je, Yesu alijua kama kuna mtu kama huyo atakuja na kumsingizia na kuzungumza mambo hayo, ama ilikuwa tu ni mambo imejitokeza kutusurprise? Kwa sababu mambo makubwa makubwa yanayofanyika duniani Mwenyezi Mungu ako na habari nayo na anayataja kwa vitabu vyake ili wanadamu wajitahadhari. Hebu anza kwanza na kitabu ni cha Mathayo 7:15. Tumtoe hapo kwanza kwenye hiyo inaitwaje zizi la kondoo, na tumweke kando kwanza akae kwenye sehemu yake anayostahili kukaa.
7:15 Mathayo.
Inasemaje?
Jihadharini
Yesu anatuambia vizuri tujihadhari, tujihadhari sana sisi wanadamu na nani?
na manabii wa uongo,
Kuna manabii wa uongo ambao wanakuja. Twende vitu.
watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanakuja wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani zao mbwa mwitu wakali.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Sasa tunataka kujua, je, huyu Paulo yuko katika hao mbwa mwitu wanaovaa mavazi ya kondoo, ama yeye alikuwa ni kondoo kondoo, yani aliyetumwa, ama kwa sawasawa na manabii wengine? Yohana 3:33. Twende hapo kwanza, tuanzie tuone sifa ya nabii anafaa aweje.
Yohana 3:33.
33 inasemaje?
Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba mimi ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa
Yeye, twende safi. Sikiza andiko, Yesu anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na nani?
na Mungu
Yoyote aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu.
huyanena maneno ya Mungu.
Mtu akitumwa na Mungu hafai kujiongelea maneno yake, anafaa azungumze maneno ya Mungu aliyemtuma. Bwana Paulo, unasemaje? Wewe ulikuwa katika mafundisho yako na barua yako, ni maneno yako ama ni maneno ya Mungu aliyekutuma? Yeye mwenyewe ajibu, kwa sababu hakuna haja ya kumsingizia. Barua zake ni nyingi kuliko injili ya Yesu ndani ya Biblia. 11:17 wa Korinto wa kwanza. Twende Paulo ajisemee.
11:17 ya Korinto wa kwanza.
Yaani amemshinda Yesu hata kwa ile mabarua ameandika zaidi ya ziada. Yule aliyemtuma amemshinda kabisa, kwa sababu hapa tunaambiwa Paulo ni mtume wa Yesu. Twende sasa tuone maneno.
Lakini katika kuagiza haya
Wewe 11:17, twende Wakorintho
11:17 ya Korinto wa kwanza,
wa pili.
11:17 ya Korinto wa pili.
Ipo.
Shafika.
Twende changamsha kidogo hiyo upepo, unaona.
17 inasema
17 Paulo anazungumza mambo ya Bwana, mambo ya Mungu. Twende.
ninenalo
Paulo anasema mambo ambayo mimi nazungumza.
silineni,
Wewe soma polepole na usome vizuri, twende taratibu.
ninenalo silineni agizo la Bwana,
Ninenalo silineni agizo la Bwana, hii si amri ya Mungu. Twende.
bali kama kwa upinzani katika ujasiri huu wa kujisifu.
Bali ya nini? Kwa kujisifu. Kwa hivyo ni sifa alikuwa anataka, na sifa aliyokuwa anataka amepata, kwa sababu imani iliyoanzishwa na Paulo inahubiriwa saizi na dunia nzima. Nashangaa hao ambao wanawatetea saizi wanawatetea vipi na wakati Paulo alikuwa ni Mkatoliki? 1:7 kitabu ni cha Warumi. Katoliki Paulo hakuwa Msabato, na Wasabato leo wanamtetea Paulo tangu lini?
1:7
Warumi.
Warumi 1:7
Twende. Yeye akifika siku ya Sabato kazi yake ni kwenda kuhojiana, si ibada. Hakuwa anafanyaga ibada, anakuja tena kwa msikiti siku ya Sabato huyu. Twende 1:7.
1:7 kwa wote walioko Rumi
Paulo anajua kuna watu walioko Rumi, anawaandikia nini?
wapendwao na Mungu,
Anasema watu wako Rumi wanapendwa na Mungu, kwani Mungu hapendi hao watu wengine? Anawapenda wale wako huko peke yake. Twende.
walioitwa watakatifu,
Anasema watu ambao wako huko Rome, Italy, ndio wameitwa watakatifu, wakati si kweli. Twende.
neema na iwe kwenu
Anawaambia neema na iwe kwenu nyinyi wa Roma.
na amani tokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana yetu Kristo.
Kwa nini? Safi.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu ninyi nyote, kwa kuwa
Kwa nini? Kwa kuwa imani yenu nyinyi wa Roma inafanyaje?
imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Hii ndio imani ambayo alikuja kuihubiri na anajua inahubiriwa dunia nzima, wala hakuipinga. Na imani ya Roma ni imani ya kuamini waungu watatu. Imani ya Roma ni imani ya kupinga imani ya Mungu wa ukweli, kwa sababu wao walikuwa wanakuja na mfumo ambao ilikuwa ni sawasawa na mfumo wa Babiloni. Hiyo tunaikataa na tunaweka mbali. Wa Roma na imani yao na Paulo wao kaa kando. Nani aliyempa maono Paulo? Hiyo 16 aliyosoma, unajua hapa anasoma alafu sijamuelewa elewa. Matendo ya Mitume 16:7, twende 16:16 alafu.
16:7 Matendo ya Mitume inasema 9.
Naam. Anza 9. Naam.
Paulo akatokewa na maono usiku.
Si yeye anasema nimetokewa, akatokewa ni mtu mwingine anamwelezea. Huyo mtu anayemwelezea Paulo ni nani? Na je, kuna haki ya kumpatia unabii na utume? Kwa sababu yeye anasema ametokewa. Na maono ikitokea nabii, yeye mwenyewe ndo anajua, si watu wengine wanajua. Sasa unabii wake vipi mtu mwingine ndo anakuja kumwambia alafu ndo anamjulia? Alafu anaambiaje? Enda 19.
19.
Naam.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa
Wewe 19, 16 hiyo 19.
16, 19.
Naam.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa 17, akamfuata Paulo kasisi akipiga kelele
Zamani 17. Naam. Akamfuata Paulo. Angalia, kuna mtu huko anapiga kelele, anasemaje?
akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu.
Safi. Kumbe huyu ndiye anawapatia sifa ya utumishi ya Mungu aliye juu, si Mungu anawapa, ni mtu aliyekuwa anapiga kelele tu nyuma yao ndo anasema wanatumishi. Toa andiko, Paulo akipatiwa ufunuo na Mungu, wapi Mungu anamfunulia akimpotelea? Kwanza Paulo mafundisho yake na ufunuo aliyokuja kuleta yeye mwenyewe kutoka kwa nafsi yake anasemaje? Kwa sababu sio Mungu aliyompatia. 2:7 wa Galatia. Twende sasa tukishuka tukilinganisha hizo injili.
2:7 Galatia
Kweli kabisa Mwenyezi Mungu kuna namna anawachagua manabii na kuwapatia ufunuo. Aliyosoma kwa Qur'ani ni tofauti na uliosoma kwa Biblia. Usishikanishe. Qur'ani ikisema manabii wanapewa siri, Biblia ikubali, Biblia inapinga. Sasa utafananishaje ndio umfanye Paulo akuwe mtume, ama kinachomfanya Paulo mtume ni Qur'ani? Hebu tuende hapo hivyo tuwafundishe hii Qur'ani.
2:7.
Inasemaje?
Bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa
Nini? Paulo anasema bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa.
nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Petro kwa nini alikuwa na injili ya waliotahiriwa? 2:21 kitabu ni cha Luka. Sifungua alafu twende niangalie injili ya wasiotahiriwa ni injili gani hii?
Na je, iko sambamba na injili ya Yesu ama injili ya Paulo ilikuja kutufundisha mambo mengine tofauti ya kumpatia Mungu kuwa na mtoto na kumfanya Yesu ndio Mungu mwenyewe? Twende sasa.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Alifanyaje? Nani? Kumbe Yesu yeye desturi yake alishatahiriwa. Kwa hivyo injili aliyomwachia yeye Paulo, Petro alimwachia injili ya mafundisho yake ya kutahiriwa, lakini injili ambayo kwamba amekuja nao Paulo ni injili ya wasiotahiriwa. Sasa hii injili ya wasiotahiriwa ni inaendana sawasawa na injili ya waliotahiriwa ama inapinga? Alafu uje hapo useme watu wanatahiriwa kiroho ama kinini, utaniambia kama roho iko na jinsia gani, ya kiume ama ya kike ndio itahiriwe. Sasa tunalinganisha hizi injili. Baba upo?
Nipo.
Twende sasa, kitabu ni cha Mathayo, si Mathayo, Yohana 11:28, nzuri zaidi.
11:28 Yohana
Ama Luka ama anza hiyo Yohana 14:28.
14 ama 11,
14 samani 28.
14:28 Mathayo.
Ungekuwa umetoka
Yohana 28 inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu, kama mngalilipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
sawa. Nini? Neno kisha kama mungefanya. Kwa nini naenda? Yesu anaenda kwa Mungu, kwa maana Mungu, injili ya Yesu ndio ile ndio injili ya waliotahiriwa, kwamba Mungu ni mkuu kuliko Yesu.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Yesu hawezi kuwa mkuu kuliko Mungu, ndio injili yake inasema. Je, injili ya Paulo ya wasiotahiriwa inasemaje? Tito 2:13, pale alipojipatia utume ndio hapo hapo anampatia Yesu Mungu, ndio akuwe mtume wa Yesu, kwa sababu anayetumana ni Mungu. Sasa atakuwaje ametumwa na Mungu wakati Yesu si Mungu? Twende sasa.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu
Na nini? Nani anapinga ile Yesu ambaye anasema Baba ni mkuu? Yeye anasema sasa Yesu ndiyo Mungu mkuu na nani?
na Mwokozi wetu.
Na Mwokozi wa maisha yetu. Hii si ukweli, kwa sababu inapingana na injili ya wale walioachiwa na Yesu ambayo ni injili ya waliotahiriwa. Tunarudi bado kwenye injili ya Bwana Yesu inasemaje? 21:31, kitabu ni cha Luka au 34. Changamka.
21:34 Luka
Anza 31, kama sio 31 uende 34.
31, nanyi kadhalika.
Anza 31.
31, nanyi kadhalika mwonapo mambo ya hayo.
Ziangalieni. 34.
34, basi jiangalieni mioyoni yenu,
Injili ya Bwana Yesu inatuambia jiangalieni moyo wenu
isije ikalemewa na ulafi
isije ikalemewa na ulafi na ulevi.
na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
Injili ya Yesu ilikuwa inakataza ulevi, na ndio injili iliyotoka kwa Mungu. Paulo alipokuja alisemaje? Mpige keroro vizuri, ati mambo ulevi mwache. 10:10 5:23 Timotheo. Twende baba.
5
Ndio tunasema huyu hawezi akawa ni katika wale orodha ya manabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna nabii anayekuja kumpinga nabii aliyemtangulia. Shuka salamu nimwonyeshe kitabu cha Torati, Paulo anasema nini kuhusu. Shuka 5:23.
Timotheo kwanza 5:23 inasema, tokea sasa
Nini? Paulo anasema tokea sasa nyinyi wa Kristo acheni kukunywa kila siku mineral water, mnakunywa kunywa maji nini?
msinywe maji tu, tunyweni mvinyo kidogo.
Pigeni kidogo bwana, napiga vodka kidogo. Hii ni mafundisho yanayopingana na mafundisho ya Mungu. 5:17 Mathayo, dakika tatu zinatosha hiyo za kuonyesha hawa kwamba Paulo alikuwa msabato. Zote.
5,
5:17 kitabu ni cha Mathayo. Paulo, Yesu usikie injili yake na injili ya Yesu ni tofauti sana. Injili ya Yesu, injili ya Paulo inaenda huko mbinguni na Yesu yuko hapa hivi.
msidhani
Tofauti. Yesu anasemaje?
ya kuwa
Msifikirie ya kuwa
nalikuja kuitangua Torati au manabii.
nyinyi, msidhani ya kuwa mimi Yesu nimekuja kupinga mambo ya manabii au Torati.
La, sikuja kutangua,
La, mimi sikuja kutengua wala kupinga.
bali kutimiza.
Endelea.
Kwa maana
Yesu anasema kwa maana amin nawaambia ninyi
amin nawaambia, hata mbingu za nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka.
yodi moja haita. Paulo anakuja anaambia Yesu, wewe hujui bana, Torati ilishazeeka, 8:13 kitabu cha Waebrania. Wewe utapingaje maneno ya Mungu na unajifanya umetumwa na Mungu? Itakuwa si sawa. Ndio sisi tukikataa mseme tunaonea. Tumuonei. Twende 8:13 Waebrania.
8:13 Waebrania inasema, kwa kule kusoma Agano Jipya
Kwa kule kusema kwamba mko na Agano Jipya, yani New Testament, ameifanya ile agano ya kwanza, ile ya kale, kuwa mzee mzee, lakini anasema kitu kianzacho kufanyaje?
amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu
Kitu ikianza kuzeeka kama ile Torati ya Musa na ikianza kuchakaa, anasema hii karibu na kutoweka.
na kuchakaa kikaribu na kutoweka.
Na Yesu anasema haitatoweka nyoni moja wala nukta moja mpaka mbingu na ardhi ziondoke. Wewe unasema hii itaanza kuondoka bana, itoke kwa sababu imeanza kuwa kuukuu, mzee mzee. Sasa hapo hivyo nadhani imebaki dakika kiasi. Nibaki dakika moja, Dakika moja. Dakika moja nitoe kitabu cha Matendo ya Mitume 26:9. Niachie hapo alafu nije niambie hii ndio maisha yake ya zamani, alikuja akabadilika akaitwa Sauli, alafu nione je, alipoitwa Sauli aliacha vituko ama ndo iliongezeka na kuzidi? Twende sasa.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
Kweli Paulo anasema mimi mwenyewe naona ndani ya nafsi yangu kwamba
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
yaliyo na nani, yeye amekuja kumpinga tu Yesu. Hiyo ndio kazi yake kubwa aliyokuja kufanya. Endelea.
ya kupingana na nani?
Nani
Nikafanya hayo Yerusalemu,
alifanya hii maneno ya Yerusalemu wapi?
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Miongoni safi, teremka na lito. Sawa, nimalizia andiko tu. Na mara nyingi katika
Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu
nali nini maana ya sinagogi kwa mujibu wa Biblia?
msikiti,
Kwa hivyo mara mingi katika msikiti Paulo alikuwa anafanya nini?
anaadhibu watu.
Njoo leo najua hapa hivi sinagogi itafanywa kanisa, lakini sawa, asante mwenyekiti.
Haya, walimu, mike ni yenu.
34.
Tazama, hata niifikie 23.
Dakika wanangu, dakika 10 chache mno.
Bwana inasema hivi 34, kitabu ni cha Mathayo 23.
Naam. Safi.
Inasema kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao nyinyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu,
Naam. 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 Wengine watapewa wapi?
katika masinagogi yenu.
Hawa watu watakuwa wenye haki, tena watakuwa ni waandishi.
Hekima,
Na hao ni nani?
waandishi
Mitume na manabii.
na manabii.
Yesu katabiri.
Ndio.
Tuchunguze Paulo, wewe kuna hekima?
Na
Maana hivyo ndio Yesu alitabiri Paulo.
naam,
Wewe Paulo, ndani ya sinagogi umewahi kung'utwa? Mwalimu, Paulo amewahi kung'utwa ndani ya sinagogi.
ndio
Na kijana kabla ashuke akasema sinagogi ni nini?
sana msikiti.
Paulo ashainyorosha ndani ya msikiti. Wakorintho wa pili 11:24. Hao watu hatari sana. Twende.
Wakorintho wangapi?
Wa pili 11:24.
24. Hebu tuone kama
Kama sinagogi ni msikiti, Paulo alipoenda kuwahubiria ndani ya msikiti walimfanyia nini? Twende.
aya 20 na ngapi?
24.
Inasema kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi, na watapigwa, amepigwa.
Kwa Wayahudi. Twende. Naam. Naam. Mwalimu, Yesu akasema watafanyaje? Paulo hapa amefanya nini? Ya pili, Tito 1:19. Paulo ni mwandishi ama si mwandishi? Wa Filipi 1:19.
Wafilipi, kitabu ni cha Wafilipi.
Ndio dalili za Yesu kuonyesha Paulo mtume. 1:19 wa Filipi.
Wafilipi ama Filemoni.
Ndio hiyo hiyo Filemoni kwenye maneno 19.
Moja, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, nimeandika waandishi.
Mimi Paulo anafanyaje? Na Yesu alisema atatuma nani? Sasa nini ilimzuia asisome hii?
Anang'ang'ana na zile zingine, oh, nimepewa injili ya wasiotahiriwa. Kwanza watu hawajatahiriwa walikuwa wapi? Mbona kutuambia wasiotahiriwa ni akina nani?
Hatari sana.
1:13 wa Galatia. Paulo alipeleka injili ya watu ambao na kutahiriwa, nafikiri Wakristo wanaelewa, sio kutahiriwa kimwili tu. Yeah, hiyo nitakupa hiyo elimu baadaye. Kumbukumbu la Taurati 30 aya 16 itakutafsiria maana ya kutahiriwa. Twende.
1:17. Wala sikupanda kwenda Yerusalemu.
Paulo anasema alipopokea injili ya watu wasiotahiriwa, moyo ngumu, hakurudi Yerusalemu. Mwalimu kidogo, unajua kwa nini hakurudi Yerusalemu?
Naam.
Yerusalemu amefanyaje?
Washatairi.
Twende sasa.
Inasema kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, hawajatahiri,
Safi. Bali Paulo wapi? Kumbe Waarabu ndio wamefanyaje? Na ndio hata leo tunawafundisha wafanyaje?
watahiri.
Wamkubali nani? Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru sana mwalimu.
Ndio.
Kisha akasema ni mtu anasemea Paulo alipata maono. Uliposoma Matendo ya Mitume 16:9, ni mtu anamsemea.
Ndio.
Kwani nafikiri Paulo ana mdomo wa kusema?
Bwana.
26:19 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Paulo alipata maono ama hakupata? Twende 19 kama sijakosea.
26:19.
Naam.
Kwa hiyo yeye Mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni.
Naam. Paulo anajisemea alipewa maono kutoka wapi? Sasa mimi nilimzuia asiende hapo.
Mbinguni.
Nashangaa sana. Kisha kijana huyu, wacha nivunje hiyo moja nimfundishe.
Ndio.
Anashangaa Paulo anaposema kuanzia sasa usinywe nini?
Ndio.
Maji peke yake. Kunywa na mvinyo kidogo. Laiti tungekuwa na muda tuelezee neno hili mvinyo ndani ya Biblia limetumika likiwa na maana zaidi ya moja, lakini kwa elimu yake akasema mvinyo ni pombe. Kumbe Paulo alijifundisha kazi kwa nani? 47 46 9 47:15 Qur'an.
Inasema
Yaani wao kuona hii. Paulo yeye anasema ati kuna pombe hapa duniani. Ya Waislamu iko wapi? Twende.
mfano wa pepo
Ile pepo, yani ile mbinguni Waislamu wameahidiwa.
wameahidiwa watawa cha Mungu itakuwa hivi, ili mito ya maji yasiyovunda
Waislamu wameahidiwa maji ambayo hataharibika kwenye pepo yao.
na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake,
Na kuna mito ya maziwa mahali Waislamu wanaenda.
na mito
Ya nini? Ya nini mwalimu?
ya ulevi wenye ladha ya
Kwa yele kwa kumbe wao wacha hapa, wacha hapa.
yeah.
Wao hata mbinguni wanaenda kukunywa nini?
Ulevi yaani ni mito, kuna bahari ya ulevi.
Ona hivi wanatuitia. Yaani unashangaa mwanangu. Nashukuru sana. Qur'ani inakubali Paulo mtume ina 136. Twende.
Kitabu ni cha Qur'ani.
Ina 136. Muda unaenda mbio sana. Inasemaje?
Inasema hivi, enyi mlioamini, mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mitume wake.
Naam. Hivyo ndio Waislamu wanaambia waamini vitabu vya Mwenyezi Mungu na mitume. Mitume kama nani? Nipe tanibi hapo chini.
Inasema waliopewa utume kabla ya Nabii Muhammad
Qur'ani inasema, sikizeni wapendwa, waliopewa utume, waliokuwa mitume kabla ya Mtume Muhammad.
ndiyo mitume wa haki.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Qur'ani.
Amina,
Ndio mitume wa nini?
wa haki.
Swali, Paulo alikuwa kabla ama baada? Uje upige hiyo. Mwalimu, mbona Waislamu hawamuelewi Paulo?
Ndio,
Ukasoma andiko nzuri ya Petero wa pili 3:16 ya kwamba Paulo alipewa hekima iliyopita ya wengine, na ikazidi kusema watu ambao hawana elimu, hawana msimamo, hawawezi muelewa Paulo.
ndio, ndio, naam, ndio.
Na Qur'ani inasema ni nani hawezi muelewa Paulo? 17
17.
sijui kama ni Ifritu ama nini. 17:85 Qur'ani, tunayo mwanangu. Hii Ifritu mwenyewe.
Hii ni Frito. Inasema 17:85.
Safi. Enda haraka mwanangu.
Inasema hivi. Nimeshaipata, nasema na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu,
Naam. Mtume Muhammad sema Paulo. Ndio sababu ni ngumu wamwelewa Paulo, maana elimu wako nayo taabani ni kitu kidogo sana. Watamwelewa Paulo vipi? Mwalimu, ndio Qur'ani inawaonya. Namalizia 450 Qur'ani. Sikia sasa, naona ambavyo mzee anamwambia usitoe maandiko kama hayo. Qur'ani ina 150 tena mwanangu.
Inasema hivi, hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Kuna watu wanaokataa Mwenyezi Mungu na mitume wake.
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Wanataka kusema mitume hawa tunakubali na hawa hatutaki. Tunakubali kama Musa, wengine Muhammad, lakini Paulo hatutaki. Twende
na wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia baina ya kati kati ya haya, si ya Kiislamu hasa
tupe habari. Hao watu ukiwaona wanakataa baadhi ya mitume, hawa si Waislamu hasa.
wala ya kikafiri.
Hata makafiri hawamo, yaani duniani hawamo, mbinguni wanatafuta, hawaeleweki wako wapi.
Ndio
Qur'ani inawaonya 40:78 nikae Qur'ani.
40:78 inasema hivi, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, inasema na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako.
Naam. Tena naam.
Upepo nao mtihani. Inasema hivi, hatari sana.
Naam.
Na kwa yakini
Naam.
Haya, haya.
Haya, asante. Ni vizuri tuweze kutii mamlaka ya mahakama.
Oh, asante sana mwenyekiti, nimefurahi sana mimi kwa sababu nimeona mzee amekuwa na wasiwasi sana, hata akiona naongea kidogo anasema unaona, anaambiwa. Leo nimeambiwa wazee watulie, kijana mdogo akushughulikie. Kwa hivyo nitakuonyesha maana ya Qur'ani. Anza sasa Qur'ani sura ya 4 aya 150.
Bonyeza.
Hii andiko nilipotoa nilifurahi sana. Kumbe hivi ndio mnasomanga Qur'ani kanisani. Yaani umepotea kupotea uliokuwa mbali na uongofu. 150.
ni 150 Qur'ani
Tena bahati mbaya msomaji wake ameenda mpaka kataza si ya Waislamu hasa. Hapo ndo akachanganyikiwa, ikabidi aende kwingine.
150.
Kwani mbona hukufafanua njia ya Waislamu hasa ni gani? Kwani hujui njia ya Waislamu ni kuamini manabii wote? Twende, isipokuwa Paulo. Kwa sababu sio, huyu ni kama Kanyari, hatuwezi amini kabisa. Yeye tunamweka katika grupu ya kina Dr. War, Kanyari, Ellen G. White, hao wote ni grupu moja.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake
na mtume wake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu
wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na kwa kusemaje?
na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa,
Wengine tunawaamini na wengine tunawakataa,
na wanataka kushika njia
na wanataka kushika njia
iliyo katikati ya haya,
iliyo katikati ya haya. Kumbe njia ni mbili, lakini mimi mnataka ya katikati. Njia hakuna ya katikati, ni mbili peke yake. Gani na gani?
si ya Kiislamu
Si ya Kiislamu hasa. Hii ya Kiislamu ni uamini manabii wote. Hawezi kuwa Muislamu kama muamini Yesu, hawezi kuwa Muislamu kama muamini Musa, hawezi kuwa Muislamu kama muamini Ibrahimu, hawezi kuwa Muislamu kama muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa si ya Kiislamu hasa ya kuamini manabii wote, wala sio ya kikafiri ya kukataa manabii wote.
wala ya kikafiri.
Wao wamejichagulia manabii kadhaa, wako na Paulo, wako na Yesu wao, wako na Ellen G. White. Qur'ani inasemaje?
Hao
Hao ndio nani?
ndio makafiri kweli.
Hao ndio wa ukweli. Wacha kujificha sehemu moja. Wewe ukijiweka katikati hapo unakuwa ndio kafiri wa ukweli sasa. Kwa sababu ni uamini wote ama upinge wote, si kujichagulia manabii. Manabii wachaguliwi. Anasema kama basi unataka Paulo atabirie, mbona Isaya hakutabiriwa? Kwa hivyo Isaya si nabii. Yaani hujui Isaya kutumwa kwa ulimwengu wote, kama hujui hivyo. Yeremia kutumwa kwa ulimwengu wote. Nabii anayetumwa kwa ulimwengu wote, nabii mwenye cheo lazima atabiriwe. Kubali basi Paulo hakuwa na cheo na hakutumwa kwa ulimwengu wote, alitumwa tu kwa Waroma. Alafu nimeweka hoja zote hapa hazijaguzwa. Paulo nimesema yeye ni Mkatoliki, Wasabato nini nawasumbua? Paulo anawapinga, sio katika nyinyi, hawatambui, hawaelewi. Hapo mwalimu hapo mzee hajaguza kabisa. Mzee ameona hapo ni moto. Imebidi aende kwingine aseme Paulo sijui Amepatiwa maono, amekuja na Yesu akisema nitawatuma kwa watu wote, hii yote namaliza. Hakuna hoja iliyokuwa hapo, hoja ya maana yenye nguvu. Yesu akisema natuma kwenu waandishi na mitume, ndio amesema tuamini waandishi wote kama kina Paulo. 5:20 Mathayo. Yesu unasemaje kuhusu waandishi?
5:20 Mathayo 5:20 inasema, maana nawaambia ya kwamba
Shuka vitu. Dakika 10 ni kidogo ujue. Iseme maana Yesu anatuambia ya kwamba haki yetu sisi
haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo,
isipozidi haki ya waandishi kama vile kina Paulo na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu waandishi wanaongeza sana.
katika ufalme wa mbinguni.
Na Filimoni walikuwa wamesaidia, walikuwa wamepotea mbele. Filimoni 1:19, sikia, akiandika anajua kuna malipo atalipa, ndio maana ametaja. Hakusema nimeandika tu. Wewe mbona unasema ni mwandishi nimeandika ukasimamia hapo? Filimoni 1:19, anajua atalipa, kwa sababu amewapoteza Wakristo wengi sana duniani na lazima atalipa hiyo dhambi.
1:19.
Soma.
Mimi
Mimi Paulo nimefanyaje?
Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa.
Na mimi nitalipa, kwa sababu sio kulipwa. Paulo hafanyi kazi ya kulipwa, anafanya kazi ya kulipa, kwa sababu ni makosa. Ingekuwa kazi ya Mwenyezi Mungu angeambiwa atalipwa, apewe thawabu, ainuliwe, aingizwe uzima milele, lakini atalipa, atalipa kwa sababu amefanya kazi ya makosa. Yesu akisema atawatuma watu, je, inamaanisha ndio mitume kwetu sisi tuamini tayari? La, sio maana yake, kwa sababu mimi pia naweza nikakutuma dukani, haijamaanisha umekuwa mtume. Yesu akituma watu anawatuma na ujumbe aliotumwa nao yeye, sio ujumbe mpya, kwa sababu ujumbe aliopewa ndio ujumbe uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake anawatuma, na ule sahaba akifika anasema mimi ni mtume niliyetumwa na mtume wa Mwenyezi Mungu, si kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa Paulo kama ametumwa na Yesu, yeye uhusiane na Mwenyezi Mungu popote, kwa sababu wewe ukitumwa unakuwa ni mtume yule aliyekutuma, na Paulo hakutumwa na Mwenyezi Mungu popote, wala mambo ya kusema Yesu amemtuma pia alimsingizia, kwa sababu Yesu akielezea ameshaweka wazi. Tena uzuri amenielewa, amejua sinagogi ni msikiti. Anasema ndiye Paulo alipigwa kwa msikiti, kweli alikuwa anapiga watu. 24 anza 16 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Yeye ndo alikuwa anawatandika mbaya sana.
20 na ngapi?
24 14 ama 12.
24:12.
Twende vitu, changamsha mkono kidogo.
24:12 Matendo ya Mitume inasema, watu hawa hawakuniona ndani ya hekalu, hawakuniona nikihojiana na mtu au kufanya fujo katika mkutano.
Inasemaje? Sawa? Sawa. Anza 10.
10. Na ni wale alipompungia mkono ili anene.
26 zamani, unasoma 24, 26, 26, anza 10.
26:10. Nami nikafanya hayo Yerusalemu, naliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha na alipouawa
Nami shuka haraka. Na nini? Rudia kidogo hapo haijasikika.
miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu, na mara nyingi katika masinagogi yote
Safi. Na nini? Na walipo na nifanye twende. Na mara nyingi katika misikiti yote. Ndio ilikuwa kazi yake.
naliwaadhibu.
Sasa unasema aje amepigwa? Unaona mtu ni kama ile mfano wa Arabu wanasema darabani wa baka thumma sabaqani ila alqadhi washtaka. Wewe unanipiga alafu unalia, alafu unatangulia unaenda unastaki kwa kesi, mimi ndo nikuje nishikwe tena, na wakati umenipiga. Dakika tatu zinatosha baba. Kwa nini hasa nyinyi jamani wa Kristo, Qur'ani ikisema hii roho imaanishi ile roho unafikiria wewe mzee. Hebu tumfundishe Qur'ani 17:83. Wewe mzee sikiza, roho iko aina mbili kwa Qur'ani. Kama nyinyi mko na roho aina moja, hiyo ni umaskini wenu. Katika Qur'ani roho ni aina mbili. Hii ambayo mwanadamu anapumua nayo, hii ni roho, ukifa inatoka. Na kuna roho nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anakupatia kama zawadi. Ukimwamini na kufuata mafundisho yake, anakupatia roho ili aweze akakupatia nguvu kushika mafundisho yake. Wala huyo roho Mambo mapya kama wenu, sijui roho anakufanya unaongea lugha nyingine ambayo hata watu hawakuelewi. Hiyo hapana. Roho kazi yake ni kukupea nguvu. Shike, soma hiyo aya 1785.
17 85.
Hii inazungumzia roho iliyokuwa katika mwili ya mwanadamu mzee, sawa? Usiwahi rudia tena hiyo mbele ya Waislamu, alafu nitakuonyesha ile roho nyingine kama tunao ama hatuna elimu yake.
Na wakuuliza habari ya roho,
Wanakuuliza habari ya roho. Mtu akifa hapa hivi saa hizi, ukiulizwa nini imekosekana kwa huyu mwanadamu hauwezi jibu, na kama hata mchungaji anaweza jibu aje kuambia kitu fulani ndio imetoka. Mtu akifa, figo iko, moyo iko, hii mapafu iko, kila kitu iko, lakini ameshakufa. Nini imekosekana? Roho yake imeshatoka. Hiyo roho ni nini?
sema roho ni jambo lililohusika
Hiyo ni jambo linahusika na nani?
na Mola wangu Mwenyezi Mungu,
Na Mwenyezi Mungu. Basi na nini?
nani hamkupewa katika elimu
Na sisi wanadamu wote hawana elimu ya kujua hiyo roho iliyotoka ndani ya mwanadamu isipokuwa kidogo sana.
ila kidogo kabisa.
Ndio unaona daktari wa kutibu mambo ya moyo hawezi akatibu chochote kuhusu roho. Waislamu tunazo habari kuhusu ile roho nyingine sasa, ambao anasema huyu akifikiria uongo wake utamficha chini ya umri wake. 48:22 kitabu ni cha Qur'ani.
58 ngapi?
58:22 aya mwisho nishamaliza.
Hawapati
Na wapati kwa
wale watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kuwa wanapenda wale wanampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao.
teremka maliza au twende.
Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameandika,
Hao Waislamu ndio Mwenyezi Mungu ameandika, amethibitisha kweli, amethibitisha imani ya kweli moyoni mwao.
amethibitisha kweli moyoni mwao, moyoni mwao imani, na akawatia nguvu
Sasa akawatia nguvu kwa kuwapa nani?
kwa roho itokao kwake.
Nini itoka? Kunayo roho utakuja kujidanganya. Sisi tunakwambia ni roho hii ambayo inatoka katika mwili wa wanadamu. Kwa hivyo next time ukija nadhani atakuwa amerekebisha hivyo. Paulo si mtume na kuja kutoa hiyo andiko hapo hivyo, kwa sababu nimeshamaliza kusoma.
Haya, haya. Ngapi? Dakika 3 na kujibu ni dakika 5. Sio ulianza mada. Kuuliza swali dakika 3, kujibu dakika 5. Nani atauliza swali? Nani atauliza swali? Ustadh Hassan Kariuki Gilinga. Una labda mic? Haya, karibu sana.
Asante sana mwenyekiti. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pia na ndugu zetu, marafiki zetu katika ubinadamu, nawasalimia pia na salamu hizo hizo tu. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nanyi. Mimi nafikiri hii mada mlilete ni mada nzito sana kwenu, kwa sababu mimi nimejaribu kumchunguza Paulo na sioni pahali anaingia, lakini ngojea swali. Lakini kama sijakwenda kwa swali kwa dakika ngapi? Kwanza tatu, ndio kuuliza swali. Kwanza nisomee Wakorintho wa kwanza 9:19.
9:19 Wakorintho wa kwanza
Ndio. Ninaomba mkono wa sharahani brother.
9:19 inasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi.
Ndio. Ndio. Tulia. Paulo anasema mwenyewe alijifanya mtume ili apate watu wengi. Nini maana ya kujifanya? Kwa mfano mimi nijifanye mimi ni polisi. Mimi ni polisi kweli? Paulo alijifanya kuwa ni mtume ili apate watu wengi. Mtu wa kujifanya fanya, hakuna nabii katika vitabu vyote za Mungu ambaye ameshawahi kujifanya kama vile Paulo anajifanya. Manabii walikuwa wanachukua. Haya, wacha niulize swali. Naomba nimebakia dakika moja. Swali langu ni ndogo tu. Yaani ni kama kunywa maji ndani ya glasi. Swali ndogo tu. Paulo ni Myahudi
Ama ni Mrumi? Swali dogo tu. Paulo ni Myahudi ama ni Mrumi? Swali dogo sana.
Na ni kweli.
Huenda ajui. Tena Wafilipi 3:5.
Waifilipi, yaani naona ameuliza swali gumu.
3:5.
Waifilipi ngapi?
3:5.
Pepo uliokuwa hapa leo sio wa kawaida mwanangu.
Naam.
Waifilipi 3:5 inasema hivi.
Inasemaje?
3:5, nalitahiriwa siku ya 8,
Nalitahiriwa siku ya 8,
ni mtu wa taifa la Israeli na wa kabila la Benyamini, Mwibrania wa Waibrania.
ndiyo Mwibrania wa Waebrania,
Kwa habari ya kuishika Taurati, Mfarisayo
ndiyo Mfarisayo. Kwa hivyo yeye ametangaza wazazi wake na familia yake ni ya nchi gani?
wa Israeli.
Ni Mwisraeli, lakini kazaliwa nchi nje ya hiyo. Sijui unanielewa?
Naam.
Yeye ni Mwisraeli kuzaliwa baba na mama, lakini kazaliwa Rumi.
Ehe. Kabisa. Kwa hivyo uraia wote mbili anao.
Imeisha. Lakini wa kuzaliwa ni Mwisraeli.
Naam.
26:5 kitabu cha Matendo ya Mitume kama sijakosea.
Ehe.
26 anzia ya 5. Ndio.
26:5 inasema hivi mwalimu wangu.
Ndio.
26, wakalijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini iliyo sahihi kabisa, na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu, ambayo kabila zetu 12
Ndio. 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 Kabila zetu 12.
wanataraji kuifikia, wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku.
Ndio. Ndio.
Nami ninastakiwa na Wayahudi
Ndio. Nami nastakiwa na Wayahudi kwa ajili ya neno hilo.
kwa ajili ya neno hilo.
Kwa hiyo Paulo ana itikadi kwamba kweli yeye ni uzao wa Israeli, sawa mwalimu, lakini kuzaliwa amezaliwa Rumi.
Naam. Naam.
Kwa mfano mimi na mke wangu sisi ni Wakenya, sawa mwalimu, lakini nikisafiri nje kule Marekani, mtoto tutamzalia kule, ana haki ya kuwa na uraia wa Marekani kwa kuzaliwa
Naam. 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 Kabisa. Birth certificate yake Marekani, lakini uraia wa wazazi wake
Amerika, Kenya, na katiba itamkubali hivyo hivyo. Wewe vipi? Sasa nafikiri hapo umeelewa.
Shaisha.
Labda ukuja tuambie, labda alikuwa alafu akasema ati kwa sababu Paulo amesema Warumi. Hebu soma Qur'an 30.
30.
Na uniambie inaitwaje? Uniambie kama Muhammad alikuwa Mrumi, soma.
30 ngapi?
31.
31 Qur'ani inasema hivi mwalimu wangu,
Ndio. Ati nani? Ati kwa sababu Paulo ameombea Warumi, yeye ni Mrumi, sawa?
Warumi wameshindwa
Wameshindwa. Maliza.
katika nchi iliyo karibu na nchi ya bara Arabu, nayo ni Shamu.
Ndio. Ndio.
Nao baada ya kushinda kwao watashinda.
Watafanya nini? Kwa hivyo wao pia ni Muhammad ni Mkatoliki kwa akili hawa.
Ni Wakatoliki.
2:87 akasema ati wao wako na roho. Wewe vipi 2:87?
Hatujui wapi.
Wewe unakuja kuweka maneno yako kwa Qur'ani.
Sawa, 2:87.
Wewe nipige tangi yake.
Kwa Waislamu
Sikiza nyinyi wote, kwa Waislamu
Roho Mtakatifu ni malaika Jibril.
ni nani? Wewe vipi?
Nakuwa vitu vingine hakuna hapa. Wajanja hawa ili kuzuia zisome hii.
Hebu rudia.
Kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibril
Na kama hawa ni nani? Sasa wewe Roho Mtakatifu anaweza kuwa malaika Jibril. Watu ukiulizwa. Ndio maana mnaambia elimu yenu ni chache kwa masuala ya Roho Mtakatifu.
kabisa.
Wewe vipi? Huko.
Nipo
Nimeingia Galatia 1:1, naona
Wagalatia 1:1.
1:1. Ndio.
Acha nipate mwanangu, some tu taratibu. Galatia 1:1 yuko wapi?
Unaona ukipata Tito 1:1.
Inasema Paulo mtume si mtumwa wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka wafu.
Ndio. Wala bali sasa sisi tunasubiri wapi Paulo si mtume?
Haya, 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 haya.
Ndiyo.
Dakika zako zimeyoma. Karibu sana.
Nimemuuliza swali ndogo sana mchungaji. Paulo ni Mrumi ama ni Myahudi?
22:3 kwanza. Matendo ya Mitume.
22:3 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Mimi ni mtu wa Kiyahudi,
Yeye Paulo hapa anatuambia ni mtu wa Kiyahudi, endelea haraka haraka.
nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguu pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi.
Aha. Ndio. Aha. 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 Tulia. Hapa Paulo anasema yeye kwanza ni mtu wa Kiyahudi. Amejiita Myahudi. Ukisoma ile mchungaji amesoma hapa 3:5, Paulo anasema tena ametoka katika kabila ya Benjamini. Sikilizeni hiyo mtu, mniambie huyu nabii wa kweli au si nabii wa uongo huyu? 22, 23, 26, 28, Matendo hiyo hiyo.
23,
23, 26, 22, 26. Hiyo hiyo 22, 26, 27, 28. Haraka haraka.
27, 28.
26 anzia.
Jemedari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi?
Jemadari akaja akamuuliza Paulo, niambie. Paulo anaulizwa na jemadari wa Kirumi, wewe ni Mrumi?
Akasema ndivyo.
Eh? Mimi ni Mrumi, eh?
Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Eh? Eh? Ndio.
Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa,
Eh? Eh? Na mimi? Paulo ni Mrumi wa nini? Kumbe Paulo amezaliwa wapi?
Rumi,
Na yeye unaotuambia ni nani?
ni Myahudi.
Ni Myahudi. Unaona maneno haya? Kwa hivyo huyu mtu ni mrongo. Huwezi kusema mimi ni Mkenya wa kuzaliwa, alafu tena uende Uganda uambie mimi ni Uganda wa kuzaliwa. Wote wanaonekana mrongo. Na ndio maana Paulo anasema 3:7 Warumi.
3:7 Warumi.
Haraka haraka.
Warumi 3:7 inasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu, kwa sababu ya uongo wangu,
Inafanya nini? Ndio. Kwa sababu ya nini? Paulo anasema yeye ni nani? Kwa sababu yeye ni mrongo, amesema yeye ni Myahudi. Tena akasema yeye ni nani?
Mrumi ni mwongo.
Kumbe yeye ni nani? Ni mrongo. 12:1 Luka, msomaji 12:1 Luka.
12:1 Luka
Inasemaje?
12:1 inasema, wakati huo makutano alipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana.
Inasemaje? Ndio. 12:1 Luka.
12:1 Luka.
Soma.
Wakati huo makutano alipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni
Endelea, endelea. Akawaambia nini Yesu? Yesu anawaambia wanafunzi wake, jilindeni na nini?
na chachu ya Mafarisayo ambayo ni mnafiki,
Na chachu ya Mafarisayo. Kumbe Yesu anasema ukiona Mfarisayo ni nani?
ni mnafiki.
Ni mnafiki. Na Paulo ni nani? Soma hapo Wafilipi 3:5. Ama soma 23:6.
23:6,
23:6. Dakika moja, 23:6. Matendo, Matendo, Matendo.
23:6 Matendo.
Kama nimalizie hiyo haya mwalimu.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo.
Paulo akasema nini? Ndio. Ndio. Akasemaje? Akasema nini? Ndio. Ni nani? Mwana. Na Yesu amesema ukiona Farisayo ni muna.
Mnafiki,
Kwa hivyo Paulo anasema yeye ni Mfarisayo, mwana wa nani?
mnafiki, mnafiki.
Kumbe yeye ni nani? Ndio hivyo Paulo. Wewe huwezi kuwa mtume.
Mbakisha sekunde 20 na kitu.
Jibu nimetoa.
Yaani wewe usikize taratibu safi.
Sikiza, sikiza sasa.
Yule akida aliposikia akaenda akamwarifu yule jemedari akisema, unataka kufanya nini?
Yule akija, ndio, ndio, ni nani?
Kwa maana mtu huyu ni Mrumi.
Huyu mtu ni Mrumi, na ndio nilisema kuzaliwa, amezaliwa Rumi, wazazi wa Israeli, ndio,
Jemedari akaja akamuuliza, niambie, huyu Mrumi?
ndio. Wewe ni Mrumi?
Akasema ndiyo. Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Mimi, kwa nini? Yeye amenunua uraia, hakuzaliwa hapo.
Maana hakuzaliwa Rumi.
Paulo amezaliwa Rumi na wazazi ambao ni Waisraeli, kwa hivyo anakuwa na dual citizenship.
Amina.
Wewe vipi? Sasa hoja yako ilikuwa gani?
Akamwandikia swali kule.
Dual citizenship is a requirement in any constitution in the world.
Wewe vipi?
Naenda kumwambia msiulize maswali kama haya.
Bwana ni hatari. Sasa acha tumsamehe.
Twende mwanangu.
Ndio maana nilikujua ndio nikasema Miguna Miguna ni Mkenya ni Mkanada.
Nijika swali.
Maana hata alisimama. So 436 maelezo yake ile ambayo tulisoma.
4:36 Qur'ani al-Karim
Ndio. Ndio.
inasema hivi: utume kabla
Ndio. Waliopewa utume kabla, ndio.
ya Nabii Muhammad ndio mitume wa haki.
Sasa Qur'ani inasema waliopewa utume kabla Muhammad ndio mitume wa haki. Swali langu, Muhammad na Paulo nani alitangulia mwenzake? Na kama ni Paulo, je, Qur'ani iko sawa kusema aliyemtangulia Muhammad ni mtume wa kweli? Ndio mjibu.
Haya.
Jamani wa Kristo, si mkuu wa kweli. Ukinukuu na tafsiri useme ni Qur'ani, sema maneno ya shekhe. Shekhe ndio amesema. Hebu rudia, hiyo ni aya ama ni tafsiri? Yaani siwache kuwadanganya watu wametu kweli kwamba si aya. Aya haiwezi sema hivyo. Hii ni rai ya skola wa Kiislamu. Ama ni hamna skola? Hebu soma 436.
436.
Hebu nitajie aya ikisema tu hivyo, nitajua ni mkweli. Yaani huyu mzee ameona hapa hivi ni kubaya, ameamua kupandisha kijana. Kijana ndiye anaona hapa hivi, acha nikuwe comedian kidogo, niwapige uongo uongo. Na nani bora watu wafurahi. Hapa hakuna kufurahi, ni maandiko tunafuatilia. Soma.
Enyi mlioamini, mwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake.
Enyi mlioamini. Safi. Wapi sasa aya imesema? Soma sasa maelezo mahali ilisoma.
Maelezo.
Uzi.
Na hii ni moja kati ya aya nyingi zinazowakataza Waislamu kwa itikadi wanaojidai utume baada ya Nabii Muhammad.
Ehe. Ehe. Hii ni aya inatukataza. Kumbe maelezo ile vizuri zaidi. Kuna watu ambao wanakuja kudai utume baada ya Muhammad, tunakatazwa. Endelea.
Baada ya Nabii Muhammad
Huo ni maelezo, yanaendelea kusemaje?
hao ni makafiri na wao wanaoitakidi ni makafiri vile vile.
Hawa ni makafiri, shuka. Endelea.
Waislamu wote juu yao kufuata Qur'an na hadithi za Mtume, na zote zimekwisha kusoma kuitikadiwa ni ukafiri, na kafiri ni wa motoni milele.
Safi. Zimekwisha. Naam. Ehe. Sawa.
Juu yetu sisi katika kuwajibu upotevu wao, wakituonyesha uongo wao,
Maliza. Yaani hata mfafanuzi uliokuwa unasoma iko mbali sana, iko karibu, tuende tuitafute huko huko.
tuwaonyesha aya hizi za Qur'ani.
Alafu anakuja kusema ni Qur'ani imesema mitume wote waliotangulia na ukweli. Twende.
Hatutaacha maneno ya Qur'ani kwa ajili ya maneno ya fulani kama kusema kwao.
Safi. Naam. Sawa.
Ni uongo tu huo.
Ehe.
Hakuwashindi watu hao kuwasingizia mashehe kuwa Sheikh kasema hivi, na hali ya kuwa ni uongo kabisa, ni uzushi tu wanaojizulia.
Ehe. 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 Maliza.
Qur'ani yote inasema min qablika, waliopewa utume kabla ya Nabii Muhammad ndio mtume wa haki.
Kabla wale wote. Unaona, hizo ni maelezo ya skola. Anasema wale waliopewa mitume baada ya kabla ya Mtume Muhammad wa haki, wale waliopatiwa baada yake wote ni waongo. Sisi tunachukua kauli ya huyo shekhe tunaweka tu kwa mizani, kwa sababu shekhe si kwetu huwa anahukumiwa, si kama kwa Ukristo mchungaji akisema kitu ni final. No, kwetu si final, kwetu tunaweka kwa mizani. Je, kabla ya Nabii Muhammad kuna mitume wa uongo walikuweko? 13:1 Kumbukumbu la Torati. Wewe vipi unafikiria maneno ya shekhe ndio itakuwa Qur'ani? Hata kama iko chini ya maelezo ya Qur'ani. Asante. Hiyo haimaanishi, hiyo ni rai yake, na sisi tunakubali amejitahidi kwa elimu yake akatuelezea, lakini sio mwisho. Na kusema kwamba Jibril ni Roho Mtakatifu kwa Waislamu, hiyo haitafanya nyinyi mkuwe mko right kwa mnajua Roho Mtakatifu. Na hata hapa mtuambie jina ya Roho Mtakatifu nani? Hakuna Mkristo duniani, hakuna Mkristo duniani anajua Roho Mtakatifu anaitwa nani. Aje hapa tu mmoja aseme jina ya Roho Mtakatifu ni fulani bin fulani. Kazi ni kupinga tu Waislamu, lakini hawamjui Roho Mtakatifu mwenyewe.
13 13 ngapi?
Roho Mtakatifu ni sifa, sio jina, ni sifa. Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna roho mbaya, kuna roho chafu. Sa Roho Mtakatifu ni sifa, jina yake nani? Kama vile Bwana ni sifa, Baba ni sifa, anayo jina yake. Mwana ni sifa, mnasema jina yake ni fulani. Mbona Roho Mtakatifu hana jina? Ama hapo hivyo mlikuwa mmepigwa kadabla.
Twende sasa.
13 13.
Moja Kumbukumbu. Akiinuka nani au
Kukizuka kati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia yeye akisema, na tufuate miungu mingine usiyojua,
sasa akisema tufuate miungu mingine usiyojua wewe, wala tutumikie hiyo miungu, wewe usisikie.
tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii huyo,
Kumbe kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Torati inasema kuna manabii wanaokuja kuelekeza watu kwa waungu wengine wakitoa ishara na maajabu. Unaambiwa usisikilize. Maliza.
wewe usisikilize maneno ya nabii huyo au yule mwotaji wa ndoto,
Naam, usisikilize mambo ya mwotaji wa ndoto huyo na maneno ya nabii huyo.
kwa kuwa Bwana Mungu wenu huwajaribu apate kujua.
Sasa tunataka kujua, Paulo, ulitupeleka kwa Mungu mwingine ama wewe umesema tuabudu Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yesu? Paulo anasema hapana, hapa nataka mkuwe na Mungu mwingine. 3:12:13, Tito 2:13. Baba,
2:13 Tito.
tukilitazamia tumaini
Tumaini lenye baraka.
na nini? Sawa, sema
Kristo Yesu Mungu mkuu.
niko andiko hapo hapo. Hiyo andiko inasema lazima Qur'ani 13:11. Hii inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo anatutoa kwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka, anatuambia mtoto wa Mariamu ndo Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Huyo tunasema ni yake na ni Mwokozi wake.
Haya, haya, dakika zako
Soma Yohana 11.
13:11.
Haya, naomba dakika hizo zimeisha, sasa nitarudi hapo.
zimeisha Ustadh Salim, nafasi ni yako. Ni swali. Ni wakati wa swali na wakati tuko nao, sijui tutaongeza swali ngapi ngapi, sababu wakati tuko nao ni moja moja. Haya, haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nadhani Qasim, hao watu utawahurumia na usiwapeleke mbio. Nilikuwa natulia pale. Huyu umemuuliza jina ya Roho Mtakatifu anaitwa nani? Haukusema Roho Mtakatifu sio jina, umeuliza jina yake anaitwa nani? Anaitwa Kamau au Wanjiru? Unajua huyu kaka ni comedian, mimi nimemtambua kitambo. Anasema kwa jina ya baba, huyu baba anaitwa nani? Kwa jina ya mwana, huyu mwana anaitwa nani? Anaitwa Kamau au anaitwa Njoroge? Manake Ngoge, mimi nina jina yangu, jina yangu naitwa nani? Salim Ngoge. Sifa yangu mimi mwalimu. Hao watu msijui wako wapi. Sasa mimi nataka tumalize hii fitna. Huyu kijana alisema Paulo ni Mrumi wa kuzaliwa, wazazi wake ni Waisraeli. Sasa nataka aje hapa atupe jina ya wazazi wa Paulo ili tujue ni Waisraeli. Short and clear. Sitaki tuende mbali kwa sababu Paulo amepatikana, wazazi wake wanaitwa nani ili tujue kama ni Waisraeli. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina ya wazazi wake.
Haya, Kashmir na Titus.
Bwana Yesu asifiwe Kristo. Sasa hii ndio matatizo ya watu kutoroka shule. Yaani mwalimu huyu anajua wazazi wangu.
Na imagine
Wewe subiri kidogo.
Wewe sio mtume.
Ni swali la ufahamu. Anajua wazazi wangu.
hajui,
Sasa juu hajui inafanya mimi nisiwe Mkenya.
ndio maana kulingana yeye ana afadhali aliyekuwapo.
Angalia huyu.
Yeye aliingia akamwaga uji wa mgonjwa.
Yaani huyu ameenda hospitali amekunywa uji wa mgonjwa, mgonjwa kafa. Sasa mwalimu, Biblia ijaandika wazazi wake, yeye tumemaliza.
Naam. Naam.
Haya, wewe kuja tupatie wazazi wake wa Kirumi njoo.
Ndio maana
Biblia ijaandika. Sasa haijaandika imaanishi kwamba yeye si kwa sababu mwalimu yeye amesema amezaliwa.
Na akasema yeye ni Muisraeli, ni Muibrania, kabila la Benjamini.
Ehe. Ndio. Benjamini.
Kwani Benjamini Mrumi?
Sasa unajua, yaani hiyo ni swali mwalimu ambalo ukilijibu utafanana na yeye.
Ona Benjamini Mrumi. Aka
Jambo la pili mwalimu akaja akasema, mwalimu wake akasema Roho Mtakatifu ni sifa.
naam. Mwalimu huyu alisema ni sifa.
Ni sifa.
Huyu akamwambia uliongea mbaya.
Ni jina. Sasa yeye anaitwa Ngugi.
Naam.
Hiyo ndio jina lake. Alafu sasa niulize Ngugi ni nani?
Yaani hivi unashika paka mkia na unauliza paka ako wapi?
Huyu hayumo. Nafikiri ungekaa pale tu kwa kamera watu wasikuchekelee. Mwalimu, mada iliyopo, je, Paulo ni mtume?
Naam. Ndiyo.
Ndio hiyo ungekuja uulize mwalimu.
Naam.
Tito 1:1. Hiyo ndio mada.
Ipo.
Leo sijui wazazi, wewe kuja tupatie
Unacheza ikiwa ngumu, afadhali ulize wazazi wake. Maana kikuzidi, afadhali ulize wazazi wake.
mada, sio wazazi wa Paulo.
Moja ngapi?
Tito 1:1.
Moja moja. Paulo mtume wa Mungu.
Paulo ndio hata subiri kidogo.
Paulo mtume wa Mungu na
Paulo mtume wa nani?
wa Mungu.
Hiyo imekauka, si wazazi wa Paulo. Mada si wazazi wa Paulo.
Lakini inashangaza.
Wewe ukitaka wazazi wa Paulo leta mada kesho. Leo tunajadili, je, ana ni mtume? Kwa sababu kwa Qur'ani kuna baba ya Muhammad hapo, kuna mama yake hapo.
Wapi? Wapi?
Kwa hivyo tuseme si Mwarabu.
Hivi kumfanya sio Mwarabu?
Hiyo ndio mada, sio Mwarabu. Wewe vipi? Wewe kuja. Wa jamaa kweli. Sasa mwalimu akasema Paulo ni Mfarisayo.
Naam.
Sasa mwalimu 23:2 kitabu cha Mathayo.
Naam. 23:2.
Haya, sasa yaani kama kuna swali nimewahi sikia la vichekesho ni la leo.
Yaani hapa mpaka kieleweke. Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda.
Kama Paulo ndio mfanye nini? Ndio. Na Paulo alikuwa nani?
Mfarisayo
Na Yesu amesema yeyote Farisayo anakuambia ufanye nini na nini?
uyashike na kuyatenda.
Wewe unafuata. Walifuata tohara ya Paulo, lakini kwa Korani hawajaambiwa watairi.
Hakuna.
Kumbe wanafuata Paulo kwa mlango wa nyuma.
Wakifika hapa anatuambia hawamtambui.
Unaona?
Na
Alafu amevaa kama Paulo.
hii kanzu mpaka nzuri kwa Paulo.
Kwa hivyo kama ni Mrumi amevaa mavazi ya Kirumi.
Watu kweli.
Jamani, hatari sana.
Naam.
Mwalimu, mimi sikuona swali.
Naam. Ni kweli.
Kwa hivyo akasema Roho Mtakatifu kwanza, acha nikufundishe. 16:13 kitabu cha sawa.
Haya, dakika zako zimeisha.
Oh jamaa.
Ustadh Salim,
Assalamu alaikum
baba ya Paulo na mama ya Paulo haonekani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua njia ya muongo, njira ya mundu wothe muhenania ni ikinyaga mwisho. Yaani njia yote ya mtu wote muongo inafika mwisho. Qasim alitoa aya, Paulo ni Mrumi. Huyu akaja akasema haina shida, amezaliwa katika Urumi, wazazi wake ni Wayahudi. Tukamuuliza ulitoa wapi kuwa wazazi wake ni Wayahudi? Akasema haijaandikwa. Alitoa wapi kama yeye sio muongo? Na alijuaje ni Wayahudi wakati haijaandikwa? Kama hawa si urongo tu anatengeneza, alijuaje? Sisi tunataka kujua hiyo source. Alitoa kuwa wazazi wa Paulo ni Wayahudi, iko wapi? Hiyo ndio ushahidi tulikuwa tunataka. Hakuna. Amesema hakuna. Sasa nyinyi mnahubiriwa mtu hamjui hata sira yake, hata wazazi wake hawajulikani, hajulikani alitoka wapi, ndio unaambiwa ni mtume. Mtume lazima ujue sira yake, amezaliwa na nani, ametoka wapi, ametoka uzao gani, haijajulikana kwa sababu wazazi wake hawajulikani. Anashinda akisema Paulo ni Farisayo. Paulo anajifanya kila mtu. 11:21 kitabu cha Wakorintho wa pili, anajifanya kila mtu kwa sababu kuna maneno anamalizia akisema
11:21 21 inasema na nena kwa jinsi ya kujizimu kana kwamba sisi tulikuwa wadhaifu.
11:21 kitabu ni cha Wakorintho wa pili. 22.
22 Wao ni Ibrania
Sikiza, Paulo anasema wao ni Waebrania.
na mimi pia.
Angalia, Paulo pia anasema yeye ni Mwebrania kwa sababu alificha wazazi wake wajulikane wametoka wapi.
Wao ni Waisraeli na mimi pia.
Wao ni Waisraeli. Anasema hata mimi pia Mwisraeli.
Wao ni uzao wa Ibrahimu
Wao ni uzao wa Ibrahimu.
na mimi pia.
Anasema hata mimi ni uzao wa Ibrahimu. Malizia.
Wao ni wahudumu wa Kristo
Wao ni wahudumu wa Kristo.
na nena kiwazimu, kiwazimu.
Ananena huu ni wazimu tu. Yeye ndiye anasema mimi nanena kichizi. Sasa sio mimi nasema, ni yeye, kwa sababu hata wazazi wake haijaandikwa ametoka wapi. Ili ujue mtu.
Ibn Maryam, tunajua mamake anaitwa Maryam binti Imran. Tunajua wazazi wake, tunajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wazazi wake ni nani, babake tunamjua, mamake tunamjua. Sasa huyo Paulo anasemaje? 11 hiyo 17 hapo hapo, hiyo Wakorintho wa pili.
11:17 Wakorintho wa pili.
Na ndio tunakwambia huyu ni Mrumi, alikuwa Mkatoliki, ndio mwanzilishi wa Ukatoliki. Nyinyi mnang'ang'ania. Ndio juzi nikamwambia nyinyi Wakatoliki pia kwa mlango wa nyuma 11:17.
Linenalo silineni agizo la Bwana,
Ninenalo mimi Paulo anasema mimi kwanza sineni agizo la Bwana, bali
bali kama kwa upumbavu.
ni upumbavu tu. Yeye anasema niye ndiraria ũhoro wa Ngai, niĩ no ũrimũ tu ndĩramũkiĩra haha. Yaani yeye haneni maneno ya Mungu, anasema mimi nanena tu kiupumbavu, sio mimi nimesema, ni yeye, na imeandikwa ikakauka. Na kijana, nimekupongeza leo, ningekununulia soda. Yaani unasimama unasema wazazi wa Paulo hawajulikani, alafu unadanganya watu wazazi wa Paulo ni Warumi. Wewe ulitoa hiyo source wapi? Kama wewe pia sio mwongo, ulitoa hiyo source wapi kuwa hawa ni Wayahudi wakati ijaandikwa 12:7 bana hapo hapo Wakorintho wa pili.
12:7 Wakorintho wa pili.
Huyu Paulo mambo yake mazito ni makusudi.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi,
Alafu hao mada ikiwalemea wanakimbia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wajua mada ni Paulo, malizia
na makusudi nisipate kujivunia kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa, nalipewa mwiba katika mwili,
kwa wingi nalipewa mwiba katika mwili,
mjumbe
mjumbe.
wa Shetani.
Angalia, Paulo anasema nimekuwa servant of Satan. Sasa ndio unakuja kuambia watu tena Mrumi huyu tena anasema ananena kiupuzi, alafu wazazi wake hawajulikani.
Haya, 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 Mwalimu Salim,
Haya, ubarikiwe sana. Alafu huyu ndio mwanzilishi wa Ukristo, hiyo nitakuja kutoa hapa.
hayo sekunde zako zimeisha na tuko saa 12 na dakika 31
Haya,
Nasoma na comedian.
Swali moja.
na masaa yanaelekea.
Haya,
Haya, walokole karibuni sana.
1 2.
Wanauliza swali.
Ya, wanauliza swali
Saa mwalimu,
naam.
umesikia ni masaa ya nani? Comedian, si kama sema 12:7 ya aliyosoma. Usikie comedian wa kwanza ni akina nani? Ushirikina wa huyu na huyu, twende.
Wakorintho wa pili
Pili 12 iko 7.
na
12:7 Wakorintho wa pili aliyosoma akamalizia
11:17.
12:7 soma kwanza.
12:7, taratibu sana. Inasema hivi, na
Naam.
Hawezi kuuliza,
makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, na kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Naam. Nalipewa mwiba katika mwili.
mjumbe wa Shetani, mjumbe
Paulo kama mwiba. Context inazungumziwa hapa ni Paulo ama ni mwiba anazungumzia?
ni mwiba
Alafu comedian akasema Paulo ndiye nani?
ndio Shetani.
Akasema kama waelewi Kiswahili rudia shule.
Mwiba yani
Rudia tena, rudia haya taratibu. Hawa watu wajanja kweli.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Nani? Alipewa mwiba katika mwili wake.
mjumbe wa Shetani,
Mwiba, mjumbe wa shetani, ili
ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
mwiba umupige shetani. Mimi nashangaa jamani. By the way mwalimu, ndio sababu mimi nilikataa kuwa mwalimu wa primary kama wanafunzi ni aina hii.
Naam. Ndio maana walimu wanagoma kila siku.
Utashinda ukimeza panado kila siku. Ngumu. Nani nashangaa? Bwana na mara nyingi mwalimu, nani anatuma wajumbe wa shetani? 19:83. Nani alipea Paulo mwiba? Twende haraka, swali langu fupi sana. Twende.
19.
83 Qur'ani. Nani anatuma wajumbe wa shetani kwa mitume? Twende.
Je, huoni ya kwamba tumewatuma
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anatuma nani?
mashetani kwa makafiri wanaochochea kufanya mabaya?
Kwa Aha. Kwa hivyo Allah alituma shetani kwa nani?
kwa makafiri.
Kwa Paulo
Ili awafanye nini?
awampige
Kwani kuona hii swali langu Wagalatia 1:1.
Kwa makafiri.
waka
Paulo mtume wa Mungu
Sawa, kwa makafiri.
Mungu
wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya nani?
ya Mungu.
Naomba Waislamu, Qur'ani nzima sura 114 juzuu 30 6236 aya zake, Biblia nzima vitabu 66 1179 sura zake, 31,189 aya zake, kuna aya moja inasema Paulo si mtume. Sisi tumetoa aya nyingi zinasema Paulo mtume. Naomba aya moja, Paulo si mtume.
Haya, haya. Ustadh Qasim.
Asante sana. Leo alafu sasa ndio maswali kama watu watafanya wasabato wafunge kanisa bwana. Unaulizaje jina ya Paulo wakati hajulikani yeye mwenyewe?
Sijali kanisa ikifungwa.
Pole pole bwana, maswali zingine taratibu. Mwenyekiti tena wewe yuko usikie. Tunataka kumalizia Qur'ani 19. Ametoa andiko, nimecheka hapo nikifurahi kwa sababu andiko hii inamgonga yeye. Kwa hivyo inamaanisha Paulo ni kafiri, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamtumia shetani, si mtume, kwa sababu hakuna mtume wa Mungu wanayeshirikiana na shetani kufanya kazi isipokuwa Paulo peke yake. Hebu soma hiyo aya.
Je,
Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzuhum azza. Twende sasa.
Je, huoni ya kwamba tunawatuma mashetani juu ya makafiri, juu ya makafiri?
Je, huoni ya kwamba kwa mitume juu ya mitume hivi? Kwani unazungumzia primary gani? Siende Ngumbaru basi usome. Enda Ngumbaru usome, kwa sababu primary sasa haiwezi kukubali. Wewe ukisema sisi hatujasoma alafu wewe unatafsiri hivi Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anapeleka mashetani juu ya makafiri, alafu unasema kumbe Paulo amepatiwa shetani na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Paulo ni kafiri. Angalia kwa nini wanapelekwa. Maliza.
Je, huoni ya kwamba tumewatuma mashetani juu ya makafiri wanawachochea
Je, ili wanawachochea kufanya mabaya.
kufanya mabaya?
Paulo, unakubali ama unakataa hiyo maneno? Tuone kitabu ni cha Warumi 7:14, alafu tuende Wagalatia tumalize. Je, alikuwa anachochewa kufanya mabaya? Hii andiko ya Qur'an ni nzuri sana. Next time ukisoma Qur'an tena usome hivyo. Twende
7:14. Kwa maana 15, maana sijui nifanyalo, kwa sababu vile nilipendalo sivitendi, bali
15. Naam, maana safi sifanyi safi. Anza 14, anza 14 nzuri.
kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni,
Kwa maana twajua ya kuwa Torati, asili ya Torati ni ya rohoni, bali mimi Paulo ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Paulo anasema yeye ni mtu wa mwilini. Tunataka kujua matendo ya mtu wa mwilini kama Paulo ni gani? 5:19 wa Galatia. Nishamaliza hiyo. Wewe huwezi ukatuelezea wazazi wa Paulo, utatuelezeaje utume wake? Kwa wazazi wake wajua utume wake ni mambo mengine hiyo.
Wagalatia
Na tena anakubali vizuri, anasema mwiba ndo shetani. Sasa hii mwiba ni nani anaingiza ndani ya nabii wa Mungu, na nabii awache hivyo akae na mwiba ambayo inamsukuma kufanya vibaya. 5:19 wa Galatia.
5:19 Wagalatia, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Twende basi. Matendo ya mwili ni dhahiri ya Paulo, ndio haya: usherati, usherati, uchafu.
ndiyo haya: usherati, usherati, uchafu, ufisadi,
Soma baba, bado soma, kuna vitu: ufisadi,
ufisadi wa ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira.
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu. Hii ndio maneno matendo ya mwili ambayo Paulo ameyakubali. Qur'ani inamkubali kama yeye ni mtume ama inamkataa. Qur'ani sura ya 6 aya yake ni ya 93. Sisi tukisema skola amesema mzee, hatusemi sisi na skola ndo tunafanana, hapana. Ni skola na Qur'ani ndo hawafanani. Usije ukasema maneno ya skola ndio Qur'ani, hiyo ni kupoteza watu. Afadhali useme hii ni maneno ya skola, sio maneno ya Qasim, lakini useme maneno ya skola ndio Qur'ani, alafu ukijibiwa unakuja unasema hapana, kwani unafananisha skola na wewe? Sasa hiyo ndio akili ya kusoma skola. Twende 93.
6 93 inasema
Hapo iko kabisa tu. Twende.
nani dhalimu mkubwa kuliko yule amtungiaye uongo Mwenyezi Mungu,
Nani dhalimu kuliko yule anamtungia uongo Mwenyezi Mungu, au mwenye kusema anasema nimefunuliwa na hali hakufunuliwa chochote.
au mwenye kusema nimeletewa wahi na hali hakufunuliwa chochote?
Maliza.
Na yule asemaye nitateremsha ufunuo.
Huyo ni dhalim. Je, Paulo umefunuliwa ama hukuwahi kufunuliwa chochote? 11:16 wa Korinto wa pili.
Ndio maana Qur'ani inatukataza usiamini nabii anayesema mambo ya akili yake mwenyewe mpaka afunuliwe. Mtume Muhammad mwenyewe tunaambiwa anafunuliwa sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
11.
11:16.
Kwa sababu wengi
Kwa sababu wewe 11:16 Wakorintho wanasema tena
nasema tena, mtu asidhania kuwa mimi ni mpumbavu.
16
17. Ninenalo
Ninenalo mimi Paulo
silineni agizo la Bwana,
sineni agizo la Mungu kabisa, bali
bali kama kwa upumbavu.
Timotheo wa kwanza 1:20, kama si agizo la Mungu, wewe Paulo nani anakuamrisha?
Timotheo wa kwanza
Kwa sababu hapa hivi unajaribu kumtetea
1:20. Timotheo wa kwanza
wakati atetee sawa, maliza
20.
Timotheo wa kwanza
1:20.
1:20. Hakuna 20, imeishia 18.
Wa pili
Timotheo wa pili
1:20, twende tu.
1:20. Timotheo wa kwanza 1:20 inasema, katika hao
Inasemaje? Katika wanafunzi wa Paulo anasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao mimi Paulo
wao wamo Himenayo na Iskanda ambayo nimempa shetani watu hao, nimempa shetani watu hao
ati nini? Nabii wa ngoja mwalimu, nabii wa Mungu anawapa watu shetani kwa nini?
Haya.
ili wafundishwe
Ili shetani wawafundishe watu hawa.
wasimtukane Mungu.
Sasa nabii anasaidiwa na shetani ndio wafundishe watu wasimtukane Mungu.